Rais wa Marekani Donald Trump amelaani kile alichokiita ukosefu wa uongozi katika mji wa Minneapolis uliokumbwa na machafuko baada ya kifo cha George Floyd, Mmarekani mweusi aliyenaswa katika video akiwa amekandamizwa shingoni kwa goti na polisi mmoja ambaye kufikia sasa ameachishwa kazi. Trump ameyasema hayo kupitia ukurasa wake wa Twitter baada ya waandamanaji kukiteketeza kituo cha polisi cha Minneapolis usiku wa kuamkia leo katika siku ya tatu ya maandamano nchini humo. Trump amemtaka meya huyo Jacob Frey atulize hali katika mji huo, la sivyo awatume wanajeshi wakaifanya kazi hiyo, akidai waandamanaji wakianza uporaji wa maduka basi watapigwa risasi. Katika kikao na waandishi wa habari, Frey amemjibu Trump.
Donald Trump knows nothing about the strength of Minneapolis.
Donald Trump hajui chochote kuhusu nguvu ya Minneapolis.
We are strong as hell.
Tuna nguvu sana. Je, hiki ni kipindi kigumu?
Is this a difficult time period?
Ndiyo, lakini nakuhakikishia kwamba tutashinda.
Yes, but you better be damn sure that we're going to get through this.
Hapo Jumanne kulisambaa video mitandaoni ya afisa wa polisi aliyekuwa akimkandamiza Floyd aliyekuwa akilalamika kwamba hawezi kupumua. Alifariki muda mfupi baada ya tukio hilo na maafisa wanne waliohusika waliachishwa kazi siku hiyo hiyo. Kumezuka maandamano sio tu Minneapolis bali katika miji mingine Marekani kama huko Columbus, Ohio.